Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Amma ba'd, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwendee kipenzi wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu Muhammadu ibn Abdullah. Leo tunaingia katika masala ya 9 baada ya kumaliza masala ya 8 ambayo tumekuwa tukizungumzia mambo ambayo yanachukiza kufanyika au kupatikana katika swala. Sasa tunaingia kwenye masala ya 9 inayosema hukmu tariki sala, hukumu ya muacha swala. Maudhu muhimu sana na maudhu tata sana. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie, atupe ulimi ambao utaeleza maneno yenye kueleweka. Masala ni ya 9 katika kitabu chetu Al-Fiqhul Muyassar. Mtunzi anatuambia hukmu tariki sala, hukumu ya muacha swala. Hukmu tariki sala, hukumu ya muacha swala, hukumu yake ni nini? Anatolewa kwenye Uislamu au hatolewi? Na anatolewa kwa sifa gani? Tutakuja kuiona hapa. Man taraka salata jahidan liwujubiha, yeyote atakayeacha swala jahidan, ili hali ni mwenye kupinga, liwujubiha, uwajibu wake. Man taraka salata jahidan, yeyote atakayeacha swala jahidan, ili hali ni mwenye kupinga, liwujubiha, uwajibu wake, au kufaradhishwa kwake, au ulazima wake, kapinga. Kwa kuwa ni hivyo, ameacha swala kwa kupinga, fahuwa kafirun murtaddun, basi huyo ni kafiri ameritadi, kwa maana ametoka kwenye nini? Kwenye Uislamu, kwa kuwa kaacha swala ili hali ni mwenye kupinga uwajibu wa swala. Mimi swala si chochote, si lolote, si chochote. Mimi ninavyojua, ukitaka unaswali, ukitaka hauswali. Midhali mimi sijapinga wala simzuii yoyote. Anasema fahuwa kafirun, basi kwa kuwa ameacha kuswali ili hali anapinga uwajibu wa swala hiyo, kafirun murtaddun, ni kafiri na ametoka kwenye Uislamu. Li'annahu, kwa nini ametoka? Li'annahu mukadhibun lillahi, kwa sababu kwa kupinga kwake anamkadhibisha Allah, anamfanya Allah kuwa ni mrongo, ni muongo. Wa rasulihi, lakini anamkadhibisha nani? Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kuwa ni muongo. Wa ijma'il muslimin, lakini anakadhibisha maafikiano ya wanazuoni wa Kiislamu juu ya kuafikiana kuwa swala ni wajibu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani imezungumza, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajri inna qur'ana al-fajri kana mashhuda. Aqimis salata, simamisha Swala. Wanasema wanazuoni, al-amru huna yaqtadhi al-wujub, amri hapa inalazimisha kwamba kilichozungumzwa ni wajibu, sio khiari na wala sio sunna. Nini? Ni wajibu. Sasa mtu akiacha kuswali ili hali anakadhibisha uwajibu wa swala, amemkadhibisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala aliyewajibisha swala hiyo, na amemkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali amewakadhibisha wanazuoni wote. Amma man tarakaha tahawunan wa kasalan, ama atakayeacha swala tahawunan wa kasalan, atakayeacha swala kwa uvivu. Ameacha swala kwa nini? Kwa uvivu. Kaona kwamba mimi nahisi uvivu, nitaswali hata kesho, au akawa anapiga tu pengine wiki nzima haswali, anahisi uvivu kusimama na kwenda kufanyaje? Kuswali. Ndiyo tahawunan wa kasalan, ameacha swala kwa uvivu, sio kwa kupinga. Ameiacha kwa sababu anaona nini? Anahisi uvivu kutekeleza hiyo ibada. Fasahihu annahu kafirun, ambalo ni sahihi kwa wanawazuoni, kafirun ni kafiri. Idha kana tarikan laha daiman, ikiwa ni mwenye kuiacha hiyo swala daima daima anaiacha, huyo ni kafiri. Wabil kulliya, na ameiacha yote, yeye hausimulize na jambo la swala, simulize, kaiacha swala. Anaamini kuwa swala ni wajibu, swala ni faradhi, swala ni lazima kwa Muislamu, na tumeumbwa kwa ajili ya ibada, lakini ameacha kwa sababu ya nini? Ya uvivu. Ukimuuliza anasema swala ni wajibu. Mwanazuoni anasemaje? Fasahihu. Na unaposoma vitabu vya watunzi hao wa Kiislamu, ukisikia amekwambia hivi fasahihu, basi ujue hii kauli aliyoizungumza sio moja, kuna kauli zingine. Umeelewa vizuri? Yaani hii kauli anayoizungumza yeye, kuna wengine hawaoni hivyo. Ndio maana asemaje? Fasahihu, lililo sahihi. Ina maana kuna lingine liko yeye halioni kuwa ni sahihi. Umeelewa haya maelezo? Ndio fasahihu annahu kafirun, sahihi iliyopo ni kuwa yeye ni kafiri. Idha kana, lakini wakati gani? Idha kana tarikan laha daiman, ikiwa ameiacha hiyo, anaiacha hiyo swala daima. Wabil kulliya, na anaiacha yote haswali. Liqaulihi ta'ala anil mushrikin, kwa maneno yake Allah akiwazungumzia washirikina. Alizungumzaje? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Tauba aya ya 11, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata, wa atau zakata. Na watu wengi hapa wakisoma wanasoma wanakosea kwenye hii aya. Watu wengi wanakosea. Unaangalia baba, wa atau zakata, wengi anasomaje? Wa atu zakata. Sahihi ni ipi? Wa atau zakata. Wa atau, unaweka unadhihirisha ile wao, usisome wao kwa sukuni. Unaweza ukauliza kwa nini? Kwa sababu mbele kuna alifu na lam. Ile wao ukisoma hivi wa atu, itakuwa wao ina sukuni na mbele kuna nini? Kuna sukuni. Kwenye lugha ya Kiarabu sukunu mbili hazikutani sehemu moja, lazima moja ife. Ili ife ile wao unaweka nini? Unaweka dhumma na mdomo utarefuka kidogo. Wa atawu zakata, ule mdomo utarefuka ili uthibitishe ile haraka ambayo ni ya dhamma. Fa intabu, ikiwa watatubia, Wa aqamu salata, na wakasimamisha swala, wa atau zakata, na wakatoa zaka, fa ikhwanukum fi din, basi kwa wao kusimamisha swala na kwa wao kutubu na kusimamisha swala na kukubali kutoa zaka, fa ikhwanukum fi din, ni ndugu zenu katika Uislamu. Mtunzi anasema hapa, fadalla ala annahum, ikajulisha ya kwamba ala annahum, ya kwamba watu hao, illam yuhaqiqu, ikiwa hawajathibitisha sharta iqamati sala, sharti la kusimamisha swala ndio lilikuwa, ikiwa hawakuthibitisha sharti la kusimamisha swala, falaisu bimuslimin, sio Waislamu. Yani kama watatubia, yani wameingia katika Uislamu lakini wakataa kufanyaje? Kusimamisha swala, sio Waislamu. Ili waitwe Waislamu ni kwamba sharti wasimamishe swala. Wala ikhwatin lana fi din, sio Waislamu na wala sio ndugu zetu katika dini. Wanaanza kuwa ni ndugu zetu. Unaona hapo angesema wala ikhwatin lana, angeishia hapo, ingelikuwa maana yake nini? Sio ndugu zetu. Na Qur'ani hapa imezungumza fa ikhwanukum, ingeishia fa ikhwanukum, ingekuwa maana yake sio ndugu zenu wa damu na wala sio ndugu zenu katika imani. Lakini Allah alifanyaje? Aliweka taqyid, kinachokusudiwa katika udugu hapo nini? Imani. Hata kama udugu mwingine upo, lakini kwenye imani toa huyo, hayumo. Ndiyo fa ikhwanukum fi din. Maneno mengine ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na maneno yake sala na salam zimwendee, anasemaje? Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao, baina yetu na baina yao nini? As-sala. Neno baina yetu na baina yao hakutajwa, yani baina yao makafiri, baina yao munafiqun, baina yao nini? Unaona, wanazuoni wana tafsiri ngapi? Mbili. Ahadi iliyopo baina yetu na baina yao, tafsiri ya kwanza, iliyopo baina yetu na wanafiki, ahadi yetu sisi kwenye matendo yenye kudhihirika, matendo ambayo ni ya dhahiri, ahadi yetu sisi nini? Ni swala. Ili hukumu za Kiislamu zipite kwa huyo mtu, tumjue kuwa ni Muislamu, akifa tumuoshe, tumkafini, tumswalie, tumzike, tumsalimie. Akitusalimia tuitike salamu yake, tumsalimie akiwa hai na tumsalimie akiwa amekufa, tumuombe maghfira na tumuombe Allah amrahamu. Yani tuseme mfano marehemu fulani, wanasema kama ni Muislamu sema marehemu fulani, huwa maana yake ni dua hiyo. Kama sio Muislamu usitumie marehemu, kwa sababu unamuombea dua bila kujitambua, na ile dua ukitoa huwa haimsaidii na lolote. Tumeelewana vizuri? Na huwa tunasema marehemu fulani, marehemu Jackson, umefahamu? Inaweza kuwa ndugu yako, hakuna tatizo, lakini hilo neno hilo maana yake Allah amrahamu, anahurumiwa kwa lipi? Haya, kwa hiyo ahadi iliyopo baina yetu na baina yao hao munafiqun ni nini? Ni swala. Sawa, ndiyo ahadi iliyopo. Kwa sababu gani? Sala ndiyo tendo katika matendo ya dhahiri, kupatikana kwake hukumu za Kiislamu zinapita kwa mtu huyo. Jamani, tunaelewana vizuri?
Tafsiri ya pili, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao makafiri ambao sio Waislamu. Makafiri ambao sio Waislamu. Kwa hiyo ukitafsiri na tafsiri ya kwanza huwa maana ni sahihi, na ukitafsiri na tafsiri ya pili maana nini? Ni sahihi. Faman tarakaha faqad kafar, basi yeyote atakayeiacha hiyo swala amekufuru. Yani sisi tutamtambua kwa kuacha jambo ambalo likidhihiri ndio tutamtambua. Akiacha amefanyaje? Tunahukumu kuwa ni kafiri, amekufuru. Hiyo hadithi ya kwanza ambayo inafikiana na nini? Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fid din. Hadithi ya pili, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki, hakika kinachomtenganisha mtu na ushirikina, wal kufri, na ukafiri, kinachomtenganisha nini? Tarka salati. Usije ukakosea ukasoma tarka salatin kwa tanwini, maana inabadilika. Inna baina ar-rajul, hakika tofauti iliyopo baina ya mtu na wa baina shirki, na ushirikina, wal kufri, na ukafiri, tarka sala, ni pale atapokuwa ameacha sala. Akiacha sala ametofautiana na sisi, akiswali yupo na sisi. Hadithi ya kwanza imetolewa na Imam Tirmidhi, nafikiri vitabu vyenu mnaviona huko chini. Hadithi nambari 2160 na 26, lakini imetolewa na Imam Nasai, imetolewa na Imam Ahmad, imetolewa na Imam Al-Hakim, umeona, imetolewa na wanazuoni wote. Hasanun sahihun, hadithi hiyo kwa wanazuoni wa hadithi wanaita hadithi hasan sahihi, lakini hadithi imesahihishwa na Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Imam Al-Albani kaisahihisha hadithi hiyo, wasahahahu Al-Albani. Hadithi ya pili ambayo inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarka sala, ni hadithi ambayo imetolewa na Imam Muslim, hadithi nambari 82, hadithi nambari 82. Tunaendelea. Amma man kana yusalli ahyanan, ama yoyote ambaye anaswali wakati fulani, wakati fulani anaswali, wa yatruku ahyanan, na wakati fulani huwa anaiacha hiyo swala, au yusalli fardhan, au anaswali faradhi moja, au fardhaini, au anaswali faradhi mbili. Tukisema faradhi moja ni kama kuswali, anaswali alasiri peke yake, hiyo ndio faradhi moja. Au anaswali faradhi mbili, pengine kwa siku yeye huwa anaswali faradhi mbili tu, amechagua yeye, anaswali pengine magharibi na anaswali isha, amemaliza mchakato. Umeelewa? Faradhi mbili. Tunasema au fardhaini, amechagua au anaswali fardhan, anaswali faradhi moja au fardhaini au faradhi mbili. Fadhahiru annahu la yukaffaru, ambalo ni dhahir lilipo, ambalo lenye nguvu, annahu la yukaffaru, hakufurishwi. La yukaffaru, hakufurishwi, kwamba huyu ni kafiri ametoka kwenye Uislamu, hakufurishwi. Tunasema ile neno lina unasoma mara mbili, unaweza kusoma la yukaffaru, hakufurishwi, maana watu wasimkufurishe, ni Muislamu wasimkufurishe. Au la yakfuru, hakufuru, bado ni Muislamu huyo. Li'annahu lam yatrukha bilkulliya, kwa sababu hajaiacha yote. Yani akitafutwa huwa anakutwa huwa anaswali wakati mwingine, ile kwamba huwa anaswali hajaacha swala, lakini yeye anapuzia swala, ndio la yukaffar.
Kama huwa nasul hadith, kama ambavyo ilivyo matni ya hadith, nasul hadith, kama ilivyo matni ya hadith. Hadithi imesemaje? Imesemaje? Inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal kufri tarka sala. Tarka sala. Tukasema sala ina nini hapo? Ina alif na lam, na ukisoma unasoma kwa shadda. Anasemaje sasa mtunzi? Fahadha tarka sala, kuacha sala. Fahadha taraka salatan la sala, anayeswali sala moja kwa siku au ameswali swala zote akaacha hiyo moja, tunasemaje? Taraka salatan, ameacha swala moja. La salata, hajaacha swala zote. Ameacha swala moja na hajaacha swala zote. Jamaa, mnanielewa? Kwa hiyo akiacha swala moja au akaacha swala mbili hakufurishwi, kwa sababu zingine bado zina nafasi. Ili akufurishwe ni kuacha kabisa. Wal aslu baqa'ul islami, na asili ni kuwa Uislamu kwake umebakia. Fala nukhrijuhu minhu, wala hatuwezi kumtoa katika Uislamu. Illa biyaqinin, isipokuwa tutamtoa kwa jambo ambalo la yaqini la hakika. Fama thabata biyaqinin, kilichothibiti kwa yaqini, la yartafi'u illa biyaqini, hakiwezi kuondoka ila kwa nini? Kwa yaqini. Kwa kuwa huyu kama alisilimu akatoa shahada, tukapata yaqini kuwa yeye ni Muislamu, hawezi kutoka kwenye yaqini ila kwa jambo ambalo lina yaqini, mpaka tupate uhakika kwamba swala kwake kabisa haina nafasi. Haya ni maneno ya nani? Sio yangu mimi, ni maneno ya mtunzi nimeyazungumza. Jambo la kuacha swala, wanifanue. Wanazuoni wameafikiana kwenye nukta na wakatofautiana kwenye nukta nyingine. Wameafikiana hapa, man taraka salata jahidan liwujubiha fahuwa kafirun murtaddun, atakayeacha swala ili hali ni mwenye kupinga uwajibu wake, huyu kafiri na ametoka kwenye nini? Kwenye Uislamu. Hapa wameafikiana. Yustatabu thalatha, huyu alioacha swala akiwa na imani hiyo anatubishwa siku ngapi? Thalathata ayyam, siku ngapi? Tatu. Bwana hivi, una leo, una kesho, una kesho kutwa. Haujarudi kwenye Uislamu, haujaswali, unauliwa. Lakini sio huku kwetu, ni kwenye nchi ambayo inaendeshwa na nini? Na Uislamu. Huku kwetu ukichukua sheria hiyo mkononi, na wewe ni halali ya watu. Naeleweka eh? Ni halali ya watu kwa sababu kwetu hatuhukumu kwa kitabu cha Allah. Hata mambo yaliyopo mengine yameainishwa mambo maalum. Kwa hiyo kadhi hawezi akavuka mpaka huo. Hawezi akavuka mpaka huo. Mkuta mtu mezini, pigeni fimbo huyo. Kwanza aulizwe, ushawahi kuoa wewe? Ah, bado. Mijeredi. Pigwe bakora. Umechukua sheria nini? Mkononi. Ah, huyo ana mke na watoto wanne. Labda huko kwenye kijiji ni Sheikhul Qarya, ni shekhi wa kijiji. Ndio wanakubali pale kijijini, ukizungumza neno ndio hilo hilo. Ni Ibn Taymiyyah katika kijiji chako. Umeelewa? Asemi mwingine, akija shekhe na viremba vyake, nauliza, shekhe, aona anasema ni ya kweli? Sijakubali. Haukubaliki. Hata kama utakuwa ni shekhe wa dunia, kwa sababu yeye ndio shekhe wa kijiji. Ah, huyo pigeni mawe huyo. Ah.
Kwenye nchi ambayo ina hukumu Kiislamu anatubishwa siku ngapi jamani? Siku tatu. Hakuswali anauliwa, na akiuliwa anauliwa yuktalu kafiran, sio hadda. Yuktalu kafiran, anauliwa akiwa ni kafiri. Maana yake akitoka pale hawezi kuzikwa kwenye nini? Kwenye makaburi ya Waislamu. Kwanza haoshwi Kiislamu, haswaliwi Kiislamu, wala vikisanda Kiislamu, wala haombei dua. Yani yale ya Uislamu hawezi fanyiwa. Kwa sababu gani? Ameuliwa akiwa nani? Kafiri. Kwa kuwa wanazuoni wamekubaliana kwamba anayeacha swala kwa kupinga uwajibu wake ni kafiri moja kwa moja, ukafiri mkubwa. Tumeelewana kwanza kwenye hiyo nukta. Hii ni nukta ambayo wanazuoni wanafanyaje? Wanafikiana. Nukta ambayo hawafikiani ni hii inayokuja. Muislamu ameacha swala kwa uvivu, lakini anaamini kuwa swala ni wajibu. Ameacha swala kwa uvivu, lakini anaamini kuwa ni wajibu. Hukumu yake ni ipi? Unapoenda kwa Ahmad ibn Hanbal, aliyoacha swala kwa uvivu ni kafir, kafirun murtadun. Aliyoacha swala kwa uvivu ni kafiri, ameritadi. Haoshi Kiislamu wala hazikwi Kiislamu, haswaliwi Kiislamu, haombei dua. Kwa sababu gani? Alipoacha swala ile ameacha swala ambayo kudhihirika kwake ndiyo kuthibiti kwa Uislamu. Jamaa, tunaelewana? Hadithi ni hii inayokuja, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salatu, ahadi iliyopo baina yetu na baina ya hao munafiqun au makafiri nini? Ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha amekufuru. Ukafiri huu kwa madhhabu al-Imam Ahmad, mapito yake, ukafiri wa kusudiwa hapa ni kufrun akbaru mukhrijun min al-milla, ni ukafiri mkubwa unaomtoa mtu kwenye Uislamu. Yeye ndivyo alivyoitafsiri hadithi hapa. Jamani, tunaelewana? Hadithi kaitafsiri kwa maana ya nini? Ukafiri mkubwa unaomtoa mtu kwenye Uislamu. Tufahamiana vizuri. Lakini huu ni msimamo wa Ibn Hazmi al-Andalus al-Zahiri. Kuna msomi mmoja anaitwa Ibn Hazmi. Huyu ni matata sana. Yeye huwa ananyoka hivi, hataki kupinda hivi, sherehe sherehe. Hadithi ilivyozungumza inaenda hivyo wazi. Hakuna kupinda pinda, anakata katikati. Naye msimamo wake ni huo huo. Msimamo wake ni huo huo. Anayeacha swala tahawunan, kwa uvivu wa kasala na kwa uvivu, huyo ni kafiri, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wameenda mbali zaidi, naomba niongeze hii nukta. Kuna mwanazuoni mmoja anaitwa Muhammad ibn Nasri Al-Marwazi, ana kitabu kinaitwa Ta'dhimu Qadri al-Islam, Qadri Salah, Ta'dhimu Qadri Salah, kuadhimisha jambo la swala, yani kuifanya swala kuwa ni jambo kubwa. Alitunga kitabu kama hicho. Huyu ni katika wanazuoni wanaoona man taraka faridhatan wahidatan, Huwa kafir yustatabu, atakayeacha swala hiyo moja kafiri. Lakini wanaainisha, wanaweka wazi, ameacha kuswali faradhi moja, umeingia wakati hana dharura yoyote, hana udhuru wowote wa kisheria, hakusahau, anakumbuka, umeingia wakati wa swala mpaka ukatoka, kafiri. Umeelewa vizuri? Kafiri. Hiyo ni swala moja. Kuna wengine wanaona mpaka ziwe ngapi? Swala mbili. Hawa wote msimamo walioushika unatokana na hadithi hii, faman tarakaha faqad kafara, atakayeacha hiyo swala amefanyaje? Amekufuru. Ukafiri uliokusudiwa hapa ni ukafiri gani? Ukafiri mkubwa. Hiyo mapito ya watu wa kwanza. Kundi la pili ni qaulul jumhur, jumhurul ulama, atakayeacha swala takasulan, ameacha swala kwa uvivu, ma'al iqrari biwujubiha, pamoja na kuwa anakiri kwamba swala nini ni wajibu, sio jahidan, kaiacha anajua kwamba ni wajibu kabisa, ni faradhi, ni lazima, lakini ameiacha kwa nini? Kwa uvivu. Jumhuri naona kwamba ghairu kafir, sio kafiri, bal huwa murtakibu kabiratan, amefanya jambo kubwa, yani kafanya dhambi katika madhambi makubwa. Ameacha swala tahawuna, yeye kafanyaje? Kafanya dhambi kubwa. Lakini akigundulika kuwa anaendelea kuiacha pamoja na imani yake hiyo, yustatabu thalathata ayyam, atatubishwa siku ngapi? Siku tatu. Bwana wewe hauswali, kwa nini uswali? Mimi na imani kwamba swala ni wajibu. Si wewe unaona Jumaa na swali? Wakati mwingine si watu majuzi au kutoa au kuniona tuliswali pamoja. Haya tulikuona. Asiku hivi sasa una siku ngapi? Na siku tano sijaswali, lakini nitaswali. Mimi najua kwamba swala ni wajibu na nakusomea aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa Qur'an al-fajr. Hana shaka hilo. Niombee dua. Inshallah kesho nitaanza kuswali. Niombee dua. Huenda nitaanza kuswali kesho. Sema huyu ambaye anaacha swala na ana imani kuwa swala ni nini? Ni wajibu. Yustatabu thalathata ayyam, atatubishwa siku tatu. Kama ni kwenye dola ya nini? Ya Uislamu, ya Kiislamu. Hakuswali, yuktalu haddan la kufran, atauliwa hadi ya kisheria, sio kwa sababu ni kafiri. Anauliwa kwa sababu ameacha, amefanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa, lakini sio kwamba anauliwa kwa kuwa ni kafiri. Akishauliwa ataoshwa Kiislamu, ataswaliwa Kiislamu, atazikwa Kiislamu, ataombewa maghfira, ataombewa dua nzuri, atarehemewa. Kwa sababu gani? Amekufa kauliwa kwa hadi ya kisheria, sio kwa sababu yeye ni kafiri, ukafiri mkubwa. Unaweza ukashangaa kwa nini? Si hapo makosa katika Uislamu mtu akiyafanya anauliwa? Hawa yapo. Mtu ameshikwa anazini na ana mke, kwenye sheria ya Kiislamu anatakiwa afanyeje? Anauliwa, pigwa mawe mpaka anafanyaje? Huyu amekufa kafiri au amekufa haddan? Amekufa kwa sababu ni hadi ya kisheria. Wale walipokuwa wanamfanyia ile kumuua ile, wanafanya ibada. Tuelewana vizuri? Akitolewa pale anaswaliwa vizuri. Tuelewana vizuri? Anaswaliwa vizuri kabisa. Mtu kashikwa ni jambazi na ana sijida hapa, imeota hapa sijida, anaswali sana. Umeelewa?
Na pengine anaweza akasimama mpaka kiamu leili, ya Rabbi, leo naenda kuiba, ni hifadhi yao, naenda leo kuiba, naomba niwe katika hifadhi yako na nipole kweli. Anamwomba nani? Allah usiku. Lakini dhambi alionayo nini? Jambazi mkubwa. Huyu akishikwa katika Uislamu anafanyaje? Sanauliwa. Anauliwa akiwa ni kafiri, anauliwa akiwa ni Muislamu, anauliwa akiwa ni Muislamu, lakini dhambi hii ni dhambi ya kuuliwa. Akitoka pale anafanyiwa yote ya Uislamu. Sasa huyu ambaye anaacha swala kwa uvivu, ikiwa atadubishwa akatapewa muda wa siku 3 aswali na hakuswali, ikiwa atafanyiwa hadi, atafanyiwa hadi ya kisheria akiwa ni Muislamu. Anafanyiwa hadi akiwa nani? Hii ni kauli ya nani? Ya jumhurul ulama. Jumhur al ulama. Lakini kauli ambayo ni yenye nguvu, ambayo mimi binafsi roho yangu na moyo wangu umetulia hapa, na wanazuoni wengi wanaona hivyo, ni kuwa anayeacha swala tahawunan, anayeacha swala tahawunan moja kwa moja, ameacha swala moja kwa moja na ili hali anaamini kuwa swala nini ni wajibu, lakini kaiacha kabisa, ni kafiri. Anayeacha swala moja kwa moja na ili hali anaamini kuwa swala ni wajibu ni kafiri, anatoka katika Uislamu. Lakini jambo muhimu ni wakati gani anahukumiwa kuwa ni kafiri, au ni ipi maana huyu ni tariku swala, nini maana yake, kinachokusudiwa ni kipi? Kwa sababu ukikijua ndio utahukumu sawa sawa. Ukishindwa kujua unaweza ukambandika mtu ukafiri na ukashindwa kumfanyia la Uislamu kwa sababu hujajua nini maana ya tariku sala. Tumeeleza toka awali, kuna wanazuoni wanaona ukiacha swala moja wewe ni kafiri. Kuna wanazuoni wanaona ukiacha swala mbili wewe ni nani? Ni kafiri. Ili tuwafikiane nao ni kujua nini maana ya tariku sala. Muhammad Saleh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, naomba niyasome maneno, kusoma maneno haya ni mazito haya, naomba niyasome maneno yake. Ameyazungumza katika Majmu'ul Fatawa wa Rasail mjeledi wa pili, maneno haya. Lakini pia ameyazungumza maneno haya haya katika Sharhul Mumti mjeledi wa pili. Anasema rahimahullahu ta'ala, anasema alladhi yadhharu li annahu la yukaffaru illa bitarki almutlaqi, ambalo linanidhihirikia mimi nani? Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, annahu la yukaffaru illa bitarki almutlaqi, hawezi kukufurishwa ila akiwa ameacha moja kwa moja, bihaithu la yusalli abadan, kwa maana ya kwamba haswali kabisa, abadan. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa maneno yake Mtume alayhi salatu wasalam, inna baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarka salati, Hakika tofauti iliyopo baina ya mtu na ushirikina, baina ya mtu na ukafiri ni kuacha swala. Kisha akasema lam yaqul tarka salatin kwa tanwini, hajasema hivyo, amesema tarka salati, kuacha swala. Wa hadha yaqtadi an yakuna tarku almutlaq, anasema inadhihiri ya kwamba inawajibisha kusema, kutafsiri ya kwamba kinachokusudiwa ni kuacha moja kwa moja. Akaendelea kutoa ufafanuzi, innal ladhi yusalli ahyanan, hakika yule ambaye anayeswali wakati fulani, wayadau ahyanan, na anaacha kuswali wakati fulani, laysa bikafirin, sio kafiri. Haya ni maneno ya nani? Ya Muhammadu Saleh ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, al-allamatu al-faqih al-muhaddith wal-mufassir. Mueleze unavyoweza. Alikuwa ni bahari katika elimu, sio fiqhi peke yake. Ukienda kwenye fiqhi unaogelea, haufiki mwisho. Ukienda kwenye hadithi unaogelea, ukienda kwenye tafsiri ya Qur'ani unaogelea, ukienda kwenye lugha, huko ndiko alikolala na akamkia. Tumeelewana jamani? Anasema kwanza, kabla ya kwenda mbali, tuangalie lugha kwanza, kwa sababu hatuwezi tukatafsiri maneno ya Allah wala maneno ya mtume ila kwa lugha. Bila lugha hujui. Kuna ilmu wanaita ilmu usuli alfiqh, elimu ya misingi ya fiqh, yani ile inahudumia fiqh. Wewe ukiwa unajua fiqh, unaambiwa soma hicho kitabu ili hiyo fiqh yako uijue vizuri. Waweza ukahukumu jambo ambalo sio, ukasema ndio, kwa sababu tu hujajua ile maneno yanakujaje. Unaona ile neno amekwambia sio tarka salatin, kwa sababu ukisema tarka salatin utahukumu hivi, ukiacha swala moja wewe unafaa kuwa kafiri. Lakini mtume alikuwa anajua lugha kuliko sisi, akasemaje? Tarka sala. Kwa nini tarka sala? Kwenye lugha ya Kiarabu wanasema inapoingia alifu na lam kwenye neno linalomaanisha kitu kimoja, tafsiri yake huwa inabadilika, maana yake inakuwa nyingi. Mfano wake ni kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza kwenye Suratul Asr, alisemaje? Wal asri innal insana, kuna alifu na nini na lam. Wal asri innal insana, na wala hakusema wal asri inna insana, alisemaje? Wal asri innal insana. Na hapa kwa wakati, hakika ya kila mwanadamu fi khusrin, yuko katika nini? Hasara. Imeenda kwa mtu mmoja, watu wengi? Kwa watu wengi. Ni kwa nini imeenda kwa watu wengi? Kwa sababu ya alfu na lam, ibadilisha maana ya neno. Badala ya kutafsiri kwa moja, unatafsiri kwa wingi. Ukipenda watoa tafsiri nyingine, ina maana ya wingi hivyo hivyo. Wal asri innal insana, na hapa kwa wakati wa alasiri au na hapa kwa wakati. Innal insana, hakika wanadamu wote. Hauna kosa wewe, na anayekosoa mwambie kasome vizuri lugha. Hakika wanadamu wote la fi khusri, wako katika nini? Hasara. Ni kweli wapo katika hasara? Ndiyo, wapo katika hasara, isipokuwa wale waliovuliwa. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, wamevuliwa, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kwa hiyo Muhammad Saleh ibn Uthaymeen amaanisha hapa alipotofautisha ile maneno na kwambia ingekuwa tarika salati, ingekuwa maana yake ni kuacha sala moja, weka fiili moja kwa moja, lakini tarika sala yamaanisha kuacha sala kabisa. Ikiwa umefikia hapo sasa, tukafaru, unakufurishwa, au takfuru, utakuwa ni kafiri. Kwa hiyo yale yote ambayo ulitakiwa ufanyiwe kwenye Uislamu hautofanyiwa. Kwa sababu gani? Wewe ni kafiri.
Maudhui hii ni maudhui tata kwa hakika, huwa ni maudhui tata mno,